Tukitoka nchini Marekani hivi sasa tunaenda Saudiarabia, na huku ambako ndiko kuna msikiti mkubwa zaidi ulimwenguni, msikiti wa Maka. Pande hizi mvua ambayo imeendelea kunyesha ni nzito zaidi, kama unavyopata kuona hapo, hali ni tete na hapakariki wala hakuna amani ya kudumu. Kama unavyoona hapa watu wanaswali huku wanajikinga baridi, lakini wengi wanaondoka kama unavyoona hapo.
Saudi Arabia still hit by heavy rain, floods hit Mecca and Medina again, floods hit the city of Jeddah, Saudi Arabia, Monday 2nd December 2023.
Hali ni mbaya zaidi huko Maka.
The floods were caused by heavy rains that flushed the region of Saudi Arabia.
Lakini pia nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana.
Rainfall in the region is a factor causing the flooding, apart from submerging residents' settlements. The flood also submerged a number of access roads for residents.
Waweza kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kupata habari zetu na video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa.
The flood disrupted traffic and submerged cars on the streets. Officials said heavy rain accompanied by strong wind is expected in several parts of Asir province.
Na mimi naendelea kukuchambulia kuhusiana na yale ambayo yanatokea ulimwenguni kote, hususan katika masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya mvua, lakini pia ikiwemo masuala ya vita huko nchini Urusi dhidi ya Ukraine.
Makkah and Medina cities, officers urged residents to always be vigilant. Video clips circulating on social media on Monday showed various areas of Saudi Arabia experiencing severe flooding, including Mecca and Medina.
Na pia nikukaribishe kutembelea chaneli yetu, unaweza ukabonyeza alama ya picha yetu ama nasema nembo ya chaneli yetu hapo, lakini pia unaweza ukabonyeza palipoandikwa video na utaona video mbalimbali ambazo unaweza ukazipitia na ukapata kufurahia zaidi, lakini pia kuelimika, lakini pia kujifunza mengi zaidi.
Heavy rains have been recorded across the kingdom since last Thursday. Makkah al-Mukarramah has been hit hard since last week because of the rain that flushed residents and water traffic away into the water. Online videos show entire neighborhoods suffer flood city of water. Video from Medina shows entire streets covered in rain, floods covered several streets. Just 2 weeks after flood waters hit the region in December 2022, on Saturday, the National Meteorological Center warned of severe weather, increasing its alert until Friday morning.
Mimi ni kusii hakikisha una subscribe hapo chini ili tuendelee kuwa pamoja. Na nikiendelea kuangazia katika upande wa swala ambalo limenifanya ni upload video hii, ni mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha ulimwenguni kote kama unavyopata kuona hapo.
The report predicts the possibility of snowfall and high waves such as the Tabuk River. The video of the flash flood went viral after water swept away vehicles and a car and drag flood in Medina.
Katika nchi za wenzetu hivi sasa magari sio dili tena kama huku kwetu Afrika, ama niseme kama tunavyoona wasanii wetu wanavyopaparika na magari, wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz, lakini pia wakina Rayvanny, wao wanaona sifa ni magari, lakini wenzetu huku magari hayana maana yoyote kutokana na mvua ambazo zinanyesha.
Many factors have been blamed for the flash floods in the northern capital, including climate change, improper urban development and the geomorphological features of Jeddah. Saudi Arabia's National Meteorological Center, NCM, predicts the weather in various parts of the country until Sunday.
Kama unavyoona hapo, hilo gari lako bwana Diamond Platnumz, sijui utapita wapi hapo.
The NCM rates the rain warning for the Jeddah, Riyadh, and Al-Kharj regions.
Yani kiufupi hali ni mbaya huko nchi za Ulaya. Yani kiujumla kama unavyoona hapo hizo gari zinazama, ni mvua ambazo tu unakuta zimenyesha kwa usiku mmoja tu, na bado mvua sio kwamba ndo imekoma na inaendelea.
NCM is also alerting the residents of Makkah that this heavy rain will start on Sunday evening. This warning will remain active until Tuesday, the 3rd of December 2022 at 15:00 local time.
Kama unavyoona hapo, na wazungu bwana wanahama, wanahamisha makazi na kuelekea sehemu zingine.
The NCM said the forecast indicated continuing rains at Mecca, but warned to heavy rain accompanied by surface wind activity, high waves, hail, heavy rain, and low visibility.
Sasa sijua wanakwenda wapi, kwa sababu tunavyojua ni kwamba bara zima la Ulaya hivi sasa linakumbwa na mvua ya kutosha, na huku ni Saudiarabia.
Center CEO Dr. Thani Whelan said that forecasts predict heavy rain from Sunday evening in Jeddah, Riyadh, Riyadh, Al-Kharj, Taif, Al-Baha, Al-Shifa, Al-Shuaiba, and Al-Bass.
Lakini pia nimekuwekea fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa maana utapata kuona na maeneo ambayo barafu limeganda zaidi, na utaona watu wakibandua barafu kwenye magari yao mpaka utastaajabu. Lakini mimi nikusii tu kwamba usisite kucomment hapo chini, kulike na kusubscribe ili tuendelee kwenda sawa.
This heavy rain extended to the Medina region and its province, including the coast, and then extended eastward to the Riyadh, Hail, Qassim areas, in eastern, northeastern and northern regions, including the Al-Jouf region and the northern area region, Whelan said.
Lakini pia nikupongeze kwa kuvuka mwaka 2022, na hivi sasa tupo pamoja katika mwaka 2023.
Saudi Weather page, heavy snow will fall in the northern region of Saudi Arabia, and hot fog will form in the hours of Monday, he added.
Bila shaka Mungu ni mwema zaidi na ndiye ambaye ametuvusha na kutufikisha hapa mpaka hivi leo tunaendelea kuhabarishana habari hizi.
The floods caused fearsome floods in Al-Medina on Monday.
Kama unavyoona hapo kwenye hii video ni kwamba huko wenzetu hawalali wala hakuna shughuli ambazo zinaendelea isipokuwa ni majonzi na taabu na baraa za kutosha.
When the region witnessed a continuation of rains, ranging from moderate to heavy, with the National Meteorological Center Civil Defense in collaboration with the Ministry of Traffic to deal with the water in Medina. The service criticized the flooding in Medina streets due to departure of citizens' interest to poor drainage and poor road conditions, which they attribute to frequent rains.
Ndio maana tunasema unapoona usalama eneo lilopo unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wenzetu huku hali ni hii kama unavyoona hapa.
The flood remains documents different views of the rainy weather in Medina, with various government agencies and relevant authorities on alert to ensure that safety on roads and dealing with puddles Saudis interact with the rain that fell on Medina and the
Isingekuwa mitandao ya kijamii pengine usingejua, lakini hivi sasa unaona hapo kwamba hali iliyoko. Nadhani hata wewe ungekuwako maeneo hayo usingeweza kufanya shughuli yoyote. Na ikumbukwe pia kuna video ambayo nilikuwa nimeiposti jana.
heavy rains. This can be accompanied by hail, fog and low visibility and high waves along the coast.
Kama ukitembelea kwenye upande wa channel yetu hapo ukaenda palipoandikwa video unaweza ukaiona pia video ambayo inaonyesha kule New York ambapo tumeona mpaka Donald Trump nani Joe Biden amepata naye kuhuzunika sana.
Thunderstorms will continue in most areas in the kingdom from Sunday, January 1st to Friday, January 6th, 2023, the center tweeted. NCM Hydromet forecasting heavy rains in Mecca, Medina, and northern desert areas starting on Sunday evening, increasing parts of inland and Riyadh, Monday and Tuesday the inland in Mecca.
Pia ametoa tamko kuwataka raia waendelee kuhama katika maeneo hayo ambayo mvua inaendelea kutesa. Na huku ni Saudiarabia katika msikiti wa Maka kama unavyoona hapo, na kwenyewe barafu zito linaanza kuganda.
JP In its daily report on Monday, the NCM said, moderate and heavy thunderstorms accompanied by active wind were forecast for parts of the Eastern, Northern, West, and Medina regions.
Yani huko hivi sasa unaweza ukawa na soda kama nawaona watu wa Dar es Salaam pale kwa jua lile ambavyo linawatesa, Ukiwa huku soda yako hamna haja ya kuweka kwenye friji wala hamna haja ya kusema unataka kinywaji baridi.
Extending parts of Hail, Tabuk, northern borders and Jalal
Huku soda yako tu unashika mkononi, unakuta imeganda na
Skies will be partly cloudy with the possibility of thunderstorms and frequent rain in parts of North, Eastern and South, as well as parts of Leh and Northern regions, the NCM added.
hutaweza kuhimili kunywa. Labda ugandishe hapo alafu urudi Dar es Salaam ambapo ukutane na hilo jua, mwisho wa siku ushushie kinywaji baridi baridi zaidi, kama ambavyo wenzetu tunaona mpaka majumba yanaganda kwa barafu.
The center also reported amplitude of the Tabuk region in the northern part of the country with snowfall. Region residents to exercise caution when traveling and Director of Civil Defense sent a message on Monday saying that the region could experience heavy rains from Sunday to Wednesday.
Na video hii nimekuwekea ili upate kuona barafu ambavyo limeganda nje kabisa, wala si ndani. Sio kama huku kwetu mpaka kwenye friji ndio utaona kwamba kuna barafu, lakini wenzetu tunaona friji zinagandisha mpaka magorofa.
Civil Defense.
Ndugu yangu, hali ni mbaya, mpaka miti tunaona imepata kugandishwa na barafu kama unavyoona hapa. Hali ni mbaya zaidi. Lakini pia bado naendelea kukusihi utembelee chaneli yetu na kuona video mbalimbali ambazo tumekuwekea hapa. Lakini pia bado ninakusihi usisite kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili tuendelee kwenda sawa, na pia nitaendelea kukuletea video mbalimbali kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Lakini kama unavyoona hapa, shughuli zimesimama katika nchi za Ulaya Magharibi, na huko pia ninaendelea kukuangazia mpaka tunafika Marekani huko tena tujue hali ambavyo inaendelea kutesa pale. Kwa maana hiyo hii barafu bado inaendelea kusonga sehemu mbalimbali katika bara la Ulaya, lakini pia kuna mvua kubwa ambazo zinaendelea kama unavyoona hapa. Kuna mazingira ambayo yani mtu ukishatoka hurudi tena mpaka uhakikishe msimu huu wote umeisha. Kiujumla kwamba kuna wengine hawakutoka katika nyumba hizo unazoziona hapo kutokana na baridi ambayo inaendelea kuwapoteza raia wengi wa huko Marekani na huko Saudi Arabia na maeneo mengine kama Australia, Canada kule na New York, lakini pia maeneo mbalimbali katika bara la Ulaya. Unaona ndugu yangu hapo, mvua kama hizi angalau kama hii inakuwa haina theluji hizi barafu za kutosha, lakini inakuwa ni mvua yenye baridi kali. Ukinyeshewa na baridi hii, yani ukinyeshewa na mvua hii, baridi ambayo utaisikilizia hapo, asikwambie mtu ndugu yangu, itakuwa ni hatari dhahiri. Cheki, mvua bado inaendelea kupiga. Sasa mvua hii ndiyo ambayo inaambatana na barafu. Barafu kama unavyojua siku zote huwa ni kikwazo zaidi, na jua pia likizidi huwa ni kikwazo, lakini at least jua utajificha hata chini ya mti. Mti wenyewe ndio uendelee kuteseka, lakini wewe utakuwa salama. Lakini hapa kama unavyoona hapa, magari yenyewe yamepata kuganda kwa barafu, yani barafu lina bubujika tu kama unavyoona hapo. Na video ambayo nimekuambia utaona watu wakitoa barafu kwenye magari yao ndio inakaribia, na tunaanza hapa.
Na hii unayoiona hapa ni gari ambayo ilikuwa imebaki nje kwa usiku mmoja tu, lakini barafu ambayo linatolewa hapo nadhani bila shaka unaona.
Hili ni tukio dogo zaidi, lakini hebu endelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Lakini pia nyumba kama unavyoona hapa, nyumba hizi zimepata kugandishwa na barafu kwa usiku mmoja tu, unakutana na barafu kama hii. Hebu fikiria ukakaa wiki moja hapo. Lakini pia kuna wengine ambao walikuwa wameteka maji, wanakuta maji, unaweza ukasimama juu na usidumbukie kwenye pipa. Lakini kuna wengine ambao hata viatu tu ambavyo ukivaa unaweza ukashindwa kupita. Lakini kuna wengine nyumba zao zilikuwa zimekaa maeneo ambayo angalau kidogo, licha kwamba barafu imepiga hapo, lakini mazingira yamejitengeneza vizuri, inakuwa kama ni sehemu fulani ya utalii. Lakini hapo ndipo ambapo watu wameondoka kwa kukosa makazi. Yani kiujumla hali ni mbaya kwa hawa watu. Lakini pia tunaona juhudi za serikali za huko pia zinaendelea kufanya kama kufukua mitaro ambayo imepata kufukiwa na barafu hilo ili kuhakikisha kwamba maji hayatuami. Kumbuka pia maji ambapo yanakuwa yamekusanyika na kutuama, ndipo barafu likiganda juu yake inakuwa kama ni barabara ambayo imeshazuia kila kitu kupita chini hapo. Lakini pia maanake kila kitu inatakiwa kipite juu ya barafu hilo.
Kama nilivyoripoti hapo awali kwamba
Kuna wengine ambao walilala lakini wakashindwa kuamka kutokana kwamba wameganda na barafu. Yaani kwamba unaweza ukawa umelala umejifunika blanketi lako vizuri kabisa, lakini barafu kama hili likakujia ukiwa usingizini. Mwisho wa siku unaweza ukataka kuzinduka, lakini unakuta huwezi kufunua hilo blanketi kwa maana umeshaganda. Aisee, kwa ujumla ni hali ya kutisha sana. Imagine hapo hilo ni pipa la maji lakini barafu imeganda kiasi hicho. Lakini pia watu sometime wanashindwa kutembea maeneo hayo kulingana na viatu ambavyo wamevaa. Ukivaa raba huku utembei, sijui ukijiita sharubaro sijui huku itakuwa ni changamoto. Dugu tu anaendelea kuserereka pande hizi kama unavyoona hapo. Barafu hili ni balaa. Si unaona hapo chini anapojiburuza huyu dugu pembeni yake. Barafu maana hilo limeganda sana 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 sana. Na hizi jitihada ambazo zinafanywa kufukua mitaro huenda zikasaidia kwa asilimia fulani kuondosha maji ambayo yanatuama na kulipoteza hilo barafu. Kiujumla maisha yamesimama, hakuna shughuli ambazo zinaendelea, na maeneo haya kama unavyoona ni maeneo ya ufukweni. Sehemu hizi ndizo ambazo tunasema nenda bichi kula upepo wa bahari. Alishajiimbia nani huyu Mbosso Diamond Platnumz.
Naam, lakini kwa hivi sasa kwa huko wenzetu huku bichi hakuna upepo wa bahari, ni barafu tupu. Yaani hauwezi hata kutamani kwenda kuogelea katika hayo maji kutokana na hali ya hewa ambayo imetukia pande hizo. Kama ambavyo unaendelea kutizama, nadhani ukitizama kwa umakini mkubwa pia, imagine kama wewe ndo upo huko, bila shaka ungekuwa unapata yale maumivu ambao wanawepata watu ambao wako huko. Lakini kiujumla yote kwa yote kuna wengine wanapona kama unavyoona hapa, na ndio ambao wanazichukua video hizi na nasi tuna share kuhakikisha kwamba tunaufahamisha ulimwengu kile ambacho kinafanyika upande mwingine. Nikukaribishe pia kwenye chaneli yetu tena, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kupata habari zetu, lakini pia ili kupata video mbalimbali za kuelimisha na kuburudisha. Lakini pia nikukaribishe kutembelea chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini, lakini pia ukabonyeza palipoandikwa video. Asante.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.